أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Karibuni tena katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo vimelenga katika kutoa taaluma na kusaidia watoto katika somo la hisabati kwa ngazi ya msingi na sekondari hadi kidato cha nne. Leo ni mwendelezo wa video iliyopita, ambayo video iliyopita tulizungumzia utangulizi katika topic ya algebra. Leo inshallah tutakwenda kugusia katika kipengele cha basic operations on algebra. Basic operations tunapozizungumzia in mathematics, tuna four basic arithmetic operations ambazo ni addition, subtraction, multiplication and addition. Leo inshallah tutazizungumzia zote hizo nne, lakini kwa sasa hivi tutaanza katika kipengele cha addition and subtraction. Tunapozungumzia addition na subtraction, kuna principle moja kuu katika kujumlisha na kutoa. Tunapojumlisha na kutoa in algebra, tunazingatia sana zile like terms. Kwa wale ambao wamekosa ama tunasema hawakuipata video namba 1, naomba waende wakiifuate, ipo katika channel ambayo link yake ipo katika description hapo chini utaikuta. Naomba ndio ukafuatilie, kwa sababu ndo kuna baadhi ya definition ya mambo muhimu ambayo hapa tutayatumia. Kwa hiyo kama itakuwa hukuiona nambari 1, huenda hii video usifahamu. Tunapozungumzia addition na subtraction hapa tunaruhusika ku-add, yani kujumlisha ama kutoa only like terms. Tayari, only like terms. For example, tutakapokuwa tuna 3m plus 4m, hizi tunaweza tukazijumlisha kwa sababu ni like terms. Lakini for example tutakapokuwa tuna 4k minus 9m, hizi hatuwezi tukazijumlisha kwa sababu hizi hatuwezi tukazitoa kwa sababu hizi sio like terms. Kwa hiyo for example kama hapa ni like terms, kwa hiyo tunaweza tukazijumlisha. Kama tutakuwa tuna 3m tujumlishe na 4m, tayari. Wakati wa kujumlisha tunajumlisha kama kawaida. Kama itakuwa tuna m3 tukijumlisha na m4, kikawaida tutakuwa tuna 7m, tayari itakuwa ni mjumuisho wa m7, lakini hii haiwezi kujumlishika. Lakini for example tuna 10q minus 8q, tayari. Kama itakuwa tuna q 10 tukitoa q 8, jawabu litakuwa ni 2q, tutakuwa tumebakiwa na q mbili, tayari. Kwa hiyo hii ndio principle kubwa katika kipengele cha addition na subtraction. Kwa hiyo tukienda katika further examples, for example tukiwa kwa mfano tukiwa tuna 3k plus 4n plus 3n plus 4k na minus 2n. Tayari katika hii expression tuna variables zaidi ya moja. Tuna variables mbili hapa ambayo ni k na n. Tayari, lakini kama utaziona hazikufuatana, yani ziko mbali mbali. Kwa hiyo cha kwanza inabidi tuzipange kwanza, tuziweke pamoja. Kwa hiyo k tutaziweka pamoja zote, kwa hiyo itakuwa ni 3k. Baadaye tutakuja tutachukua hii na sign yake. Tayari sign huwa inakaa nyuma. Tayari sign huwa inakaa nyuma. For example kama hii ya mwanzo haikuandikwa na sign yoyote kwamba ni positive au negative, kwa sababu mwanzo wa nambari Positive inakuwa ni invisible, haionekani, lakini actual hapa sign yake inakuwa ni positive. Kwa hiyo itakuwa ni 3k na sign yake hiyo tunaichukua plus 4 plus 4k. Baadaye tutakuja tutazifuatanisha kwa sababu k zimekwisha, tutakuja tutazifuatanisha na n. Kwa hiyo itakuwa ni plus 4n plus 3n minus 2n. Kama tulivyosema, hii minus itamhusu 2n kwa sababu sign ya nambari tulisema inakaa nyuma. Kwa hiyo 3k plus 4k tutakuwa tuna 7k plus 4n plus 3n tutakuwa tuna 7n minus 2n. Kwa hiyo 7k yeye atakuwa ameshakwisha process yake, hana tena further simplification tayari. Lakini kwa upande wa 7n minus 2n hapa tutabakiwa na 5n. Hili ndio litakuwa jawabu letu la mwisho kwa sababu 7k na 5n are unlike terms. Tayari nafikiri kwa kipengele hicho, kwa kipengele cha addition na subtraction itakuwa tumeelewana. Haya, sasa tunaendelea katika kipengele cha multiplication baada ya kutoka katika addition na subtraction. Haya, katika kipengele cha multiplication in algebra, tofauti na tulivyoangalia kule katika addition na subtraction, multiplication katika algebra just ni binding together of variables au terms au zote zitakazokuja, terms zile ambazo tumezielezea katika algebra. For example, tutakapotakiwa kuzidisha 3y na for example 4 4x, steps zao zitakuwa ni simple, just ni kuchukua coefficients tukazizidisha pamoja, itakuwa ni 3 times 4 huyu na huyu, halafu tu bracket nyingine tunazidisha variables pamoja, kwa hiyo itakuwa ni y times x ambayo itakuwa ni 3 times 4 is equal to 12. Y times x ni sawa sawa na xy au yx, wherever itakavyokuwa. Utakapoandika xy au yx vyovyote inakuwa, isipokuwa sisi tunaandika xy kwa ajili ya ule mpangilio mzuri wa kialfabeti. Au for example tumeambiwa tuzidishe 14 xy times ab tayari. Kwa hiyo hapa kwa vile nambari coefficient inayoonekana ni 14 peke yake, itarudi 14 s 14. Baadaye tutatia bracket, tutazidisha variables ama terms tulizopewa xy times ab ambayo itakuja kuwa ni 14 xy a xy ab. Just ni kuziweka pamoja. Kama utasema xy ab, kuziparaganya herufi pia inaruhusika, eh? Inaruhusika. For example, wengine wanaweza wakaandika abxy pia inawezekana, au wengine wakaja wakaandika ab axby pia inawezekana, eh? Kwa vile herufi ni zile zile, kwa hiyo kuziparaganya haina tatizo, inaweza ikafanyika hivyo. Au for example we have 3b times 6 mn tayari. Kwa hiyo variable tunasema coefficients zinazoonekana zipo, kwa hiyo itakuwa ni 3 mara 6 ambazo hizi zinaonekana, tukizidisha variable na term ambayo itakuja kuwa ni b, ambayo itakuwa ni b times mn, ambayo 3 times 6 is equal to 18, and b times mn is equal to b mn. Kwa hiyo kwa hapa tutakuwa tumesha nini? Tumeshazidisha algebra. Kwa hiyo ndio mfumo. Kwa rules zile zote ambazo zinatumika kule katika multiplication, kwa mfano katika fraction, for example, tutakapokuwa tunazidisha fraction, sheria zao hazitomeguka, hazimeguliwi, maanake tunasema hatuziruki zile sheria zao. For example, tukiwa tuna 3 over 4 ya A tukitimes 2 ya B tayari, kama ilivyo kule itakuja kwa ni 3 over 4 times 2, katika bracket nyingine tutazidisha A times B tayari, ambayo kule ilikuwa hapa ni 4, kwa hiyo 2 moja 2 2. Kwa hiyo itakuwa ni 3 over 2 a times b is equal to ab. Haina shida, inarudi vile vile, haina tatizo. Or for example we have 1 over 4x times 3 over 8b. Kwa hiyo itakuwa ni sawa sana tunavyozidisha fraction, itakuwa ni 1 over 4 times 3 over 8. Sheria kuzidisha fraction inarudi ile ile, haibadiliki, na huku itakuja kuwa ni x times a times b. Kwa hiyo 1 times 3 itakuwa ni 3, 4 times 8 itakuwa is equal to 32, x times b itakuwa ni x xb. Utakuwa umeshazidisha tayari. Kwa hiyo ni simple. This is how can we multiply algebraic terms by variable au term by term, au inawezekana pia ikawa ni term by constant. Tayari, mfano tunaweza tukapata 3x tuzidishe na ngapi? Na 4. Tayari. Kwa hiyo hapa sheria ndio zile zile kwamba nambari zinazidishwa pamoja ambazo ziko coefficient na constant, and then na huku tutakuja tutazidishia x kwa vile huyu hana variable mwenziwe, kwa itarudi ile ile. Kwa 3 times 4 just itakuwa ni 12x. Au for example if we have 3ab tukaambiwa 2 times na 7, kwa hiyo itakuwa sheria ndio zile zile, itakuwa ni 3 times 7, 3 times 7, na huku nje tutazidishia ab, kwa hiyo itakuwa just ni 21 ab. This is how can we multiply algebraic terms. Now let's go to division. How can we divide? How can we operate on division on algebra? Inafanana sana na katika multiplication, isipokuwa tofauti yao ni concept zao kama zilivyo, kwamba multiplication tunazidisha, division tunagawa. For example, tunapotakiwa kugawa 21 ya xy tukaambiwa tugawe na 3 ya y. Tayari sheria kama kawaida, nambari tutazigawa pamoja. Kwa hiyo 21 tutagawa kwa 3 kwake, alafu upande wa variables tutagawa variables pamoja over y. Kwa hiyo 21 gawa kwa 3 tunapata 7. Tayari y na y wata cancel, kwa hiyo amebakia x ndiye ambaye atawekwa. Tayari. Another example tunaweza tukawa tuna 30 ABMN tukaambiwa tugawe na 6 BN. Tayari. Kwa hiyo sheria ni zile zile, nambari zitawekwa pamoja kwa ajili ya kugawiwa. 30 gawa kwa 6, and then na huku itakuwa ni AB MN gawa kwa BN. Kwa hiyo B and B cancelled, N and N cancelled. Kwa hiyo aliyebaki ni AM, ambayo huku 30 tukigawa kwa 6 tutapata 5, na hapa itakuwa ni 5 AM. Hii ni katika kesi ya division. Lakini for example tunaweza tukapata fraction ya AB gawa kwa let's say 3 ya 7 ya XY. For example, unaweza kaja mfano kama huo, sheria ndo zile zile kama tulivyofanya katika multiplication kipengele cha fraction, na huku kinarudi kile kile. Kwa hiyo itakuwa ni 2 over 5 tugawe kwa 3 over 7 into bracket, huku itakuja kuwa ni AB over XY. Tayari. Kwa hiyo ukirudi katika kipengele cha fractions kule, katika kipengele cha division, manake second fraction inakuwa inverted, inabiruliwa, manake juu chini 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 juu. Kwa hiyo hapa kesi yake itakuja kwa ya kwanza inabaki kama ilivyo, lakini ya pili inabiruliwa baada ya division kuondoka kuja multiplication. Kwa hiyo inabiruliwa, 7 itakuja juu na 3 inakuja zake wapi? Inakuja chini. Alafu huku AB over XY itabaki vile vile kwa sababu hakuna ya juu na ya chini zilizofanana, maanake hatuwezi tukamcancel hata mmoja kati ya hao kwa sababu XY is tofauti na AB tayari. Kwa hiyo hapa tena then tutaendelea katika multiplication kule, 2 times 7 itakuwa ni 14 na 5 times 3 will be 15, na huku itarudi ile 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 AB tayari, tukiziunganisha itakuwa ni AB XY. Kwa vile AB yupo juu na XY yupo chini, kwa hiyo tutamuunganisha kila mmoja na wake. Ni sasa na kuandika tu 14 AB Over 15xy. Kwa hiyo hii ndio kesi ya division. Kwa hiyo hizo ndio zile basic operations nne ambazo nilizitaja huko mwanzo kwamba ni addition, subtraction, multiplication na division ambazo sasa hivi tayari tumeshaziona. Kwa hiyo natumaini ama nina matumaini kwamba tunaweza sasa hivi ku add, ku subtract, ku multiply na ku divide katika kipengele cha algebra. Inshallah tukutane katika video inayofuata kwa ajili ya kuangalia how can we expand brackets ambazo zimo katika topic ya algebra. Asanteni sana.